Kinachotufanya kuungana pamoja sisi kama familia wa Tanzania na kuichagua SportPesa kutupia ubashiri wetu ni kutokana na wingi wa zawadi ambazo tunakutana nazo huko, kwa sababu kila siku unaweza ukashinda bajaji, unaweza ukashinda smartphone mpya, bali hapo unaweza ukashinda jezi original Simba Yanga. Usisahau bado kuna safari ya kwenda kushuhudia mitanange Spain na England. Unaachaje sasa kuichagua SportPesa? Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Hii ni Kabumbu na SportPesa. Wazee wa kubashiri wako humu ndani tayari. Idris Utani na Edo Kumwembe.
Ndio anacheka kinafiki sana.
Haya bana. Kinafiki, kuna faida ya kinafiki jackpot.
Nacheka kipesa. Nacheka kipesa.
Na wewe unajua kwa sababu gani anacheka hivyo, sio?
Mimi namheshimu sana Edo sasa hivi.
Leo umekubali eh?
Ano kwa leo tu.
Kwa leo tu.
Heshima za zinagaiwa kwa wiki. Umeona kama vile tu jackpot ipo kila wiki, heshima nayo kwa wiki wiki.
Kwa wiki. Na mtonyo wa jackpot wiki hii umesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 361. Ubashiri wako wa game zako 13.
Na nina hasira na wiki hii.
Mwanangu Edo, tikisa kichwa kwa mara nyingine tena.
63 milioni 361.
61.
That's a lot of money.
Zaidi.
Hiyo ni hela nyingi sana. Nikipata hiyo Idris, kila kofi moja nalokupiga shilingi milioni.
Bro, nipige teke.
Utasikia.
Sipendi milioni milioni, milioni tano tano, mpige mateke bana.
Asipige Sasa hapo unajua unafanyaje? Unachokifanya bana, unabashiri game zako 13 hizo za jackpot. Ukifanikiwa kushinda unaondoka na huo mtonyo, lakini usisahau kuna bonus game 10, 11 ama 12 ukizipatia kwa usahihi kabisa, basi unakutana na bonus ya kipekee. Mada ambayo tutaizungumzia leo, wakati ligi mbalimbali zikizidi kutikisa, timu ambazo hazikutarajiwa zinaonekana kufanya maajabu makubwa hapa mwanzoni. Tutarajie nini kwenye mwendelezo wa ligi hizo? Tunawapa nafasi SportPesa, lakini naomba nimpe nafasi mtoa nafasi kwanza aweze kutoa nafasi kwa SportPesa.
Toa nafasi, toa nafasi.
Ameukumbuka.
Kashamalizie.
Ndio ametisha.
Nafasi imetolewa.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza, na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Hiyo ni timu ya ushindi. Tayari umejisajili na SportPesa kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Unataka kuweka mtonyo kwenye wallet yako ya SportPesa ili uanze kucheza. Rudi hapo hapo kwenye kubofya, alafu unachagua 7, weka pesa. Kwa wale watumiaji wa M-Pesa na Tigo Pesa, basi moja kwa moja ukishabofya hapo tupia namba yako ya siri, alafu weka kiasi unachotaka kuweka ili kuingia kwenye ubashiri. Lakini wale ndugu zetu wa Halo Pesa na Airtel Money, nyie bana, namba ya kampuni, namba ya biashara ni 150888 na kumbukumbu namba ni 888. Weka pesa, anza kucheza na SportPesa. Bajaji ya 36 imeondoka leo. Tutakuwa na mengi weekend hii, unafahamu kabisa kutakuwa kuna bonge moja sana la mechi. Baadaye tutakuwa na mazungumzo El Clasico.
El Clasico.
Kutakuwa na mtanange kati ya Barcelona na wanatikisa kichwa na Real Madrid. Unashindwaje sasa?
Mimi nafikiria kuna kimechi fulani hivi cha Chelsea, kama nikiwapa wale wengine naweza nikawa nimeondoka na mara 16 na lakini sijui watafanyaje.
Unashindwaje? Sasa SportPesa wanatuunganisha pamoja, tunaweza tukashuhudia mtanange huu kwenye TV kubwa kabisa, au sio? Pale Mbagala za KM kuanzia saa 8 tunakutana pale kama familia moja kushuhudia mtanange huu, na kutakuwa kuna zawadi za kutosha kwa wale ambao watakuwa wanajiunga na SportPesa na unatupia ubashiri wako, na utaweza kushuhudia washindi wetu wakabidhiwa bajaji pale. Kuna mengi sana, usikose kwa sababu hujui bahati yako. Naomba tumalize kabla tujaelekea kwenye talking point. Twende sasa kupongeza kwa makofi mazuri kumkaribisha fundi kwenye timu ya ushindi.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Unaweza ukajiuliza nani huyo? Hassan Mwakinyo.
Mdigo huyu.
Huyu jamaa amemwongelea sana ni
Hivi sasa
Anapiga ngumi jamaa yule.
Edo.
Jamaa anapiga ngumi yule.
Naomba tukubaliane na lile swala la mtafsiri wake wa pembeni. Mtafsiri wake ndo Ni superstar.
Ameingia kwenye familia ya SportPesa.
Ameingia kwenye familia ya SportPesa,
Ametisha sana.
Familia ya ushindi.
Balozi tunamkaribisha, na mimi naamini huu ni mwanzo wake wa mafanikio makubwa, kwa sababu huwezi kuwa timu ya ushindi alafu na wewe usiwe mshindi.
Siku zote tunaongelea mambo ya mpira humu ndani, lakini SportPesa ukiingia pale una uwezo wa kuingiza nani kubashiri kwenye vitu vingi sana unajua. Kuna matennis, kuna mabasket, kuna manini, kuna mamwakinyo,
Wewe mwenyewe.
Okay.
yani
Haraka haraka baada ya kumkaribisha Mwakinyo, twende kwenye mjadala. Tuanze na Arsenal. Wengi hawakutarajia haya yanayotokea hivi sasa, hasa kwenye ligi kuu, mimi nikiwa miongoni mwao. Unajua mwanzoni nilikuwa nasubiri nasema amepigwa ya kwanza, ya pili ile ameshinda, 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 saba sasa ameshinda. Nikasema moto huu.
Mimi nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua hichi kitatokea?
Kabisa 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 kabisa. Na hata zile mechi mbili za kwanza nilijua watafungwa. Ule ni ubatizo wa moto. Baptism of fire. Hauwezi ukaanza ligi unapewa City afu unafuata Chelsea. Haijalishi kama kocha ni mzuri au wachezaji ni wazuri. Yaani ukifungwa hizo mechi zote mbili una excuse. Lakini otherwise ambaye tunamjua Unai Emery alichofanya na Sevilla. Alafu Manchester, amini Arsenal ilikuwa na wachezaji wazuri sana under Wenger, ila wachezaji hawakuwa na attitude. Kwa hiyo ulikuwa anahitajika mtu mmoja mkali kuja kurekebisha attitude, shamali wake. Yaani sio timu ambayo ilikuwa iko mbali sana na success kwa sababu tayari kuna Lacazette. Kwa hiyo kuna wachezaji wapya wa ajabu wa Arsenal ambao wana perform zaidi ya Torreira na yule Guendouzi.
Hapana.
Ni wale wale tu, isipokuwa
Wanaoruka ni wale wale tu.
kocha amenyosha ile attitude ndani ya club, wana fight. Mazoezi yao wanakuambia tempo yake iko juu sana. Kwa hiyo kwa mtu anayejua Unai Emery na Arsenal ilikuwa na wachezaji wabovu wa kupitiliza. Wametengeneza combination kati ya mahitaji ya kocha na wachezaji kutaka kufanya kile anachotaka kocha. Ni easy sana ilikuwa kwa Arsenal ku click.
Man U hahitaji mabadiliko hayo hayo. Sidhani kama Man U shida ni hiyo.
Man U nayo yeah, na Man U nayo wala iko kwa sababu Man U ukiangalia unaona kitu alichofanya second half mechi ya Chelsea, mechi ya Chelsea, mechi ya Newcastle ni kitu ambacho wanaweza kufanya week hadi week kama wenyewe wakikubaliana kati ya kocha na wachezaji.
Shida ya Man U ni communication. Sasa ile ndo teamwork.
Ndio team sasa, you do it as a team.
Sasa ile ndo teamwork.
Na ndicho ambacho Arsenal wanafanya. Walikuwa hawajakaa sawa mechi mbili za kwanza, zile hata mechi ya tatu ambayo walishinda, lakini ulikuwa Unai Emery ni bonge la kocha, alichukua Europa mara tatu mfululizo. Is top coach, alafu wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo na mimi nadhani kile kinachokionyesha ni kama 30% tu ya kile ambako wanataka wafike huko juu.
Sio maajabu.
Sababu Unai Emery ni kama Pep Guardiola kwa maana ya kile wanachokitaka uwanjani. Kwa mimi Arsenal haifanyi maajabu, inafanya kile ambacho nilikuwa nakitazamia na kimewezekana, kwa sababu kitu cha kujiuliza ni kwamba kimefanyika ndani ya muda mfupi, lakini ilikuwa kinakuja.
Yes. Kabadilika tu mtu mmoja, sio hata wachezaji. Kabadilika tu kocha wa mambo yameshabadilika. Tatizo la Arsenal ni moja tu, ni yule mchezaji wa 12 yule.
Sema Arsenal sasa hivi
Sasa wa TZ, Waarabu wale wa TZ ambao mashabiki wa Arsenal.
wanawapa sana watu hela huko mtaani.
Ila si
Wanawapa watu hela mtaani.
Na mwanzoni watu walikuwa wanaogopa sana kutaka kutupia Bashiri kuja, mwanangu hapo acha hapo.
Kwa Arsenal hapo pale.
Lakini sasa hivi
Ila sasa hivi ikifika kwa Arsenal
unapiga tiki moja kubwa sana. Lakini Idris Utani na Edok Mwembe, hata Spain tumeiona Alaves na Espanyol zimekuwa tofauti na wengi walivyokuwa wanataraji, yani ziko mwanzoni.
wao wanawapa kama kesi tofauti hivi kwamba kwa sababu bado nao hawajafika mbali. Arsenal unajua ni kesi tofauti, ni timu kubwa kuliko wao Espanyol na Alaves.
Na Alaves.
Lakini hivi Alaves na nani hivi hata kwenye ligi ya England vinatokea sometimes hivi Wolves au Watford walivyoanza
Vimajina vya watu kwanza hivi.
Kwa muda tu yawezekana.
ligi. Nakumbuka Watford walivyoanza ligi, walipiga game kama 4 5 hivi mfululizo.
Eti watu mkaanza kuwatabiria eti kwamba eti wanaenda vizuri hawa si.
Wanaenda na
Waenda wapi?
Lakini nadhani hao kuna sehemu watakwama. Itarudi Madrid, Barcelona, Atletico, Sevilla. Itarudi hiyo kabla hawajafika mbali sana. Si hao ni tofauti na Arsenal, kesi yao ni tofauti sana.
Idris Utani, unaamini Arsenal kwa hii kasi ambayo unaiona mwishoni ndio inaweza ikatua kule?
Okay, unajua
Na watu tayari wanaandika hapo. Unajua hapo tayari kuna watu wako na peni.
watu wangu mtaani wanasubiri niwapeleke chaka.
Wanaweza kubashi.
Kiukweli kusema kweli Arsenal, mimi sikuwa hater wa Arsenal mwanzoni. Umeshaona, mimi nilikuwa hater wa Wenger. Umeshanipata. Sasa kipindi kile ambacho kilikuwa, unajua sometimes wanasema ni kama ile ukimwona labda Yanga hivi anashuka afu wewe ni Simba, unakuwa unachukia kidogo. Unajua ndio umshinde lakini sio ashuke. Akishuka unakuwa hauna competition. Umeshanipata? Sasa alikuwa anashuka kwa kasi. Nafika madirisha anafunguka, hanunui. Ananunua viatu vya ajabu ajabu, uelewi hata unafanya nini. Umeshaona? Kwa sasa hivi I think kuna mwendo kidogo ambao unafanya tunaangalia kidogo ile nyekundu, labda tunaweza tukaifananisha na Man U. Tukawa tu kidogo sha. Yaani Arsenal sasa hivi hata akicheza tunaweza tukamshabikia yeye upande wake kidogo. Unajua analinda mkeka.
Kwa kifupi analinda mkeka. Kwa safari hii yani Arsenal analinda. Yani Man U ametupasua.
Bwana, jamaa akili yake mkeka.
Analinda mkeka.
Man U anatupasua sana.
Ufaransa kidogo tuguse Edu. Naona Lille.
Ya Lille bado ni wazuri wale kuchukua bingwa wakiwa na Hazard. Unajua kina Hazard ametokea hapo, Aubameyang ametokea hapo. Lakini bado PSG very much powerful.
Bado unaamini mambo yatabadilika?
Wale jamaa yani PSG watakuja kuchukua ubingwa wa kiulaini.
Monaco.
Nguvu ya PSG ni 90%, alafu mtu anayefuata ana asilimia kama 50 hivi.
Tuguse hiki ambacho nakifanya hivi sasa Mbao FC, na tutataraji tena kuona labda mwishoni watani wa jadi wanaendelea kutikisa pale juu.
Wakati huo tuendelee kusema kwamba Manara pia hayupo ndani ya nchi.
Maana
Yuko zake outside anatembea tembea manchi za nje.
viwanja tofauti tofauti.
Ambao hawafiki mbali. Ya watafika, lakini si katika level ya Simba na Yanga wapi. Wana mwanzo mzuri, ujue ligi ni marathon, eh? Ni tofauti na makombe. Makombe haya nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Ni rahisi sana kwa timu ndogo kuchukua ubingwa. Lakini ligi inahitaji vitu vingi.
Kustabilize, unajua kuchukua sio shida, kubaki nayo.
Kustabilize ya.
Kubaki kwenye ule uwezo.
Kwa hiyo nadhani Simba na Yanga bado wana nguvu sana.
Ni mtoa nafasi tena Idris Sultan anatoa nafasi mara nyingine kwa SportPesa. Nataka niwe makini na hii.
Natoa nafasi kwa wewe.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza, na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Ni timu ya ushindi. Kumbuka unapotupia ubashiri wako na SportPesa moja kwa moja unaingia kwenye draw ya kujishindia bajaji. Usisahau mtonyo wa jackpot ni zaidi ya shilingi milioni 361. Bashiri game zako 13. Usisahau kusogea kwenye www.sportpesa.co.tz kubashiri. Idris Sultani hataki kusema wiki hii kwenye jackpot amebahatisha game ngapi.
Yani kiukweli naomba niwaambie kwanza nilifanya mabadiliko.
Kaa nayo tu.
Jackpot iliyopita nilipata tu mechi 4, lakini naomba nieleze kwamba yale mabadiliko ndio yamenifanya nikajiponza. Kwanza jackpot zangu mimi hazinaga draw mara nyingi. Tu hichi ni kosa ndio, lakini safari nikaweka vidraw. Hivyo vimenyukwa.
Hicho ndo kimekuponza.
Vidraw vimenyukwa. Acha kabisa.
Haya, sasa tunasogea mtaani, wadau wengi wanatafuta bajaji na maswali mengi, na shindaje shindaje, cheza mara nyingi ndio nafasi ya kushinda. Ni zamu ya mtaani.
Gumzo. Mimi naitwa Madi. Arsenal waliingia katika kipindi kigumu kidogo au cha mpito. Arsenal timu ya kushtuka shtuka. Unaona? Tunaweza kuangalia sasa hivi kama vile imeshtuka, moshi imewaka. Lakini na wasiwasi nayo tena kwenye dirisha dogo. Unaona kama hawajafanya mabadiliko, tunaweza tukarudi tena Arsenal kule kule tulikotoka. Twende kama lile. Unaona Ufaransa, nafuatilia ile Ligi 1. Leo hii ilipo pale na wachezaji wa Faransa wale sio wavumilivu kukaa na wachezaji. Wakiona hela imepelekwa tu, mtu anaye perform vizuri, kipelekwa hela anauzika. Wanauza, timu inarudi tena kule. Yaani katika mchezo wa Liverpool na Cardiff, yaani kwamba vigezo nikiangalia Liverpool ina 99%, moja namwachia Mungu. Unaona Liverpool kushinda bila kupepesa macho, ni ukweli unabakia kwa Liverpool sasa hivi kwa ligi pale England nikiangalia iko on fire.
Naitwa Fahim Saidi. Kwa upande wa ligi ya Uingereza tukiongelea sasa, wengi walikuwa na matarajio mabovu kwa Arsenal. Lakini kulingana na ligi inavyokwenda sasa hivi Arsenal inaonekana inafanya vizuri kwa sababu ya mabadiliko waliyofanya. Kwa mfano kitendo cha kumchukua kocha Unai Emery kumsajili pale kimeongeza motivation kwa wachezaji na kimeongeza strength, yani uimara wa timu, kwa sababu kwamba kocha mpya anakuja na falsafa mpya na anakuja na mbinu mpya. Ligi ya Ufaransa kuna timu moja inaitwa Lyon. Lyon kusema ukweli mara nyingi misimu iliyopita ya nyuma haikuwa vile ilivyo sasa. Mimi nafikiri kwa upande wa Lyon ni usajili waliofanya. Mfano tukichukulia usajili wa Depay kutoka Manchester United, anaonekana anaisaidia sana ile timu mpaka ilipofikia hivi sasa. Mchezo wangu wa wiki hii mimi na Bashir, Leicester City na West Ham, atakayeshinda ni West Ham kwa sababu West Ham wamebadilika na wana mwalimu mpya ambaye ana mbinu mpya na mbinu mbadala.
Kwa jina naitwa Bilal Isa.
Mbao wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri kwa sababu wana kocha mzuri, wana kocha mzoefu ambaye alishakaa timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo wakiutumia uzoefu huo wa kocha wao ambaye alishakaa hadi pale Simba, wanaweza wakafanya vizuri zaidi. El Clasico, mechi ya Barcelona na Madrid, mimi binafsi ninavyoona Barcelona anaweza akashinda kwa ushindi mkubwa sana, kwa sababu Madrid wamepotea sana mpaka sasa hivi wameshafungwa mechi karibu 3 mfululizo. Wana mechi karibu 5 hawajapata ushindi. Na wajaribu kuangalia Barcelona wameshatoka sare zaidi ya 3, lakini Madrid wamezidi zaidi kuliko Barcelona.
Kwa jina naitwa Tulizo Kaezi. Arsenal kwangu mimi nilitarajia kitu kama hicho, kwa sababu kwa Arsenal jinsi ninavyojua mimi, kila msimu ninavyoanzaga naanzaga hivi hivi. Kwa hiyo hata mwalimu aliyekuja huko pamoja aliyosema watu kutoka na mabadiliko, mimi nadhani bado. Arsenal mimi natarajia labda mzunguko wa kwanza ukiisha, ukianza wa pili nitaweza kusema nani Arsenal ipo on fire. Sasa hivi mpira kwa jumla wote umebadilika. Ukalia hata Bayern Munich kule imeanza, kuna mechi baadhi imepoteza, kuna timu ambazo kwa nategemea zinafanya vizuri. Tukija hapa kwa ligi ya Tanzania, ambao kikweli imebadilika. Kama kweli ataendelea hivi hivi, ambao itakuwa vizuri zaidi. Nategemea ambao inaweza kumaliza msimu ikaenda hivi hata nafasi ya tatu inaweza kashika. Kwa mechi hiyo kati ya Madrid na Barcelona, kwa jinsi nilivyofuatilia na nilivyoiona, hii matokeo nadhani inaweza kuwa ni sare. Kwa sababu ninavyoona Barcelona inamkosa mtu kama Messi ambaye ndio wanategemea. Messi asipokuwepo kwenye kikosi kupata Barcelona matokeo inakuwa ni vigumu sana. Yaani kutokuwepo kwa Ronaldo kwa Messi naona timu imesha balance kwa mchezo kama huo.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Baada ya kutoka mtaani sasa, moja kwa moja safari ya Kabumbu na SportPesa inahamia kwenye mitanange. Nani ni nani? Chukua kalamu yako, chukua karatasi, moja kwa moja kwenye ubashiri, au sio?
Naam.
Tunaanza na mtanange huu, Liverpool wakipiga na Cardiff.
Liverpool na Cardiff.
Cardiff ananyukwa nyingi.
Liverpool anashinda mechi hii. Atakuwa Anfield. Liverpool anashinda mechi hii, si kwa sababu tu ya uhodari wao.
Atakuwa Anfield, ni Anfield. No, angalia odds hapo.
Liverpool kama wamepungua hivi fulani, lakini si tu kwa sababu ya uhodari wao, ila Cardiff nao wamechoka, wako ovyo. Cardiff City.
Sina kwambia vibonde wa ligi hii.
Haya, Idris umeungana na usitaki kupepesa pepesa macho hapa.
Hiyo nishasema hiyo. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Tutembea na mkeka wake leo.
Tutembee na mkeka wake, yaani ruka na huo huo. Wa mchezo mwingine itakuwa kati ya Burnley na Chelsea.
Burnley na Chelsea kutoka Turf Moor ugenini. Eden Hazard hachezi. Bado ukiangalia nguvu ya kina Willian ni kubwa. Chelsea walichoka mechi iliyopita na Manchester. Mimi najilipua sare.
Siwezi kujilipua na huyu mzee.
Umemkata shauri yako.
Kiukweli kwenye hilo hapana. Mimi naweza kusema sidhani kama Burnley.
Sare.
Hata ukizingatia
Box Si wanacheza Turf Moor, wanacheza ugenini Chelsea.
Chelsea wako ugenini.
Sare.
I agree, lakini sidhani. Naona ni hivi. No, si agree na mkeka wako. I agree kwamba ndio anacheza ugenini, mechi itakuwa ni ngumu. Ni vitu ambavyo nakubaliana na wewe. Hivyo umeshanipata. Napokataliana na wewe ni kwenye matokeo. Nahisi kuna 2-1 au 1-0 ambayo mshindi atakuwa ni Chelsea.
Sasa nitoe odds kwa wale ambao wamesogea kwenye www.sportpesa.co.tz. Burnley amepewa 8.53 wakati draw imetengenezwa 4.52 na Chelsea amepewa 1.39. We Chelsea anashinda.
Mimi ni msheka Chelsea.
Haya, asante sana. Wakati mchezo mwingine itakuwa kati ya Crystal Palace dhidi ya Arsenal.
Hiyo sijui. Naomba niongee tu ukweli.
Arsenal watamfanya Crystal Palace kama walichomfanya Fulham. Uwanja wa nani kwa Selhurst Park ni mdogo.
Pale pagumu Edo.
Hakuna, Arsenal wako moto sana. Selhurst Park uwanja mdogo, Arsenal wakipiga pasi tatu tu wako goli na Arsenal wako confirm. Arsenal mechi ambayo tuna nani kidogo ni ile weekend ile watakapocheza na Liverpool, lakini hapa mechi ya 8 mfululizo hiyo.
Mimi nachukua matokeo huyu mzee kwenye mechi iliyopita ya Chelsea na Burnley.
Naona nataka kuweka sare.
Hii ni draw.
Unatengeneza sare. Na mimi naungana na wewe. Na mimi naungana na wewe.
Hii ni draw.
Draw ya kwanza kwa Arsenal. Naungana na wewe hapa Idris. Na Crystal Palace amepewa 3.49 wakati draw imetengenezwa 3.7, Arsenal amepewa 1.8. Mambo yako hivyo. Twende mchezo mwingine, Manchester United na Everton, bonge moja la mechi.
Sare.
Rooney na Rooney.
Ishacheza kote huku, kote ni nyumbani, unajua.
Wote ni ma ex. Wote ni ma ex.
Sare.
Sare. Najua inabidi nirudi mara mbili mbili. Ni sare kweli?
Jamaa sasa hivi timu yake haiamini.
Siamini kiukweli hiyo ni tena hiyo ni hivi.
Unampa nani? Unatengeneza sare?
Hiyo ni sare, ila wakati naweka sare yangu nitakuwa pia napiga live betting. Yaani moja kwa moja nitakuwa live nikiwa nachukua upande wa moja kwa moja kwa ndugu zangu wa Everton.
Bana mimi hapa.
Wanaweza katunyuka.
Bana mimi uwezo wa Manchester United sasa hivi kwenye mitandao si uamini amini, na nina uhakika Everton anaweza akafanya kitu.
Hauamini.
Ndio maana mimi nacheza live betting.
Tutakutana moja kwa moja pale.
Yaani mimi naenda kukaa pale napiga live. Nikipiga live pale lakini naweka kwenye nini? Kwenye draw. Lakini huku nakuja kwenye live nikiwa najaribu kurudisha mpunga wangu ambao unaweza kuondoka kule Everton wakifanya nini? Wakitubamiza.
Sasa unajua nini? Manchester United amepewa 1.74 lakini bado haijaniondoa. Draw imetengenezwa 3.7 na Everton imepewa 4.6. Barcelona watakuwa wakipiga na Madrid.
Barcelona anashinda.
Tupe sababu.
Barcelona haina Messi, Madrid haina Ronaldo. Lakini ukiwatoa hao wawili, bado nguvu ya Barcelona ni kubwa kuliko Madrid. Hasa Madrid hii. Hivi umefuatilia Madrid? Sasa hivi ikipigwa Madrid na Wolves unaweka hela Wolves.
Oh, na ninafuatilia.
Kwa kuangalia mechi 5 za mwisho.
Unajua, hapo unajua timu zangu zote, timu yangu Man U, timu yangu Madrid. Yaani sijui nina tatizo gani? Hili tatizo ni letu sisi au makocha wetu kwa safari hii au wachezaji?
Kwa hiyo sasa hiyo inamaanisha kwamba ubashiri wako unampa Madrid.
No, sibashiri kwa hiyo mechi mimi. Kwa mimi
Tena tu kwa usitake kumkwepa kwa sababu umeenda sana huku leo.
Weka mkeka. Mimi sasa tufanye hivi. Tukitoka hapa na kugea shilingi 5,000.
mimi na riski sana. Ambayo niiweke.
Wewe ndio maana tunakwambia weka kokote kule.
Ampe Madrid sio?
Nikiamua kubaki na 5,000 nakuwa na 5,000.
5,000 hiyo imetoka.
Nikiamua kuibashiri inamaanisha nimepoteza 5,000.
Ukikosa nitakurudishia.
Sasa si umepewa Idris mshiko huo.
Classic unashinda kitu.
Kiukweli draw. Naomba mashahidi mjue kuna 5,000 inakuja, na isipokuja tunakutana kipindi kinachofuata.
Okay. Mimi Barcelona.
Sasa tutakuwa tunaondoka Jumatatu Uingereza, tunarudi sasa
Jumatatu Manchester City na Tottenham.
na Tottenham.
Live from Wembley hiyo. Anashinda Manchester City.
Hii ndio timu ya ushindi inayotuunganisha Watanzania na kutufanya kitu kimoja kwa ubashiri wako tu, kwa sababu unaposhinda bajaji ndio mwanzo wa maisha yako kubadilika. Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Cheza mara nyingi zaidi ujiongezee nafasi kubwa ya kuibuka mshindi. Tunasogea kumtazama nyota wa wiki, na nyota wa wiki leo anatoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Naitwa Mohamed Hussein Mohamed, maarufu kama Tshabalala au Zimbwe Junior. Nilianza kucheza safari yangu ya soka ilikuwepo, nilianza timu moja inaitwa Bombom FC ambayo ipo Jangwani, kwa ticha mmoja anaitwa Hamid Kibonge. Nilicheza pale kwa muda mfupi, baadaye nikatoka nikaenda timu moja inaitwa Friends Ranger ya Magomeni kwa Heri Mzozo. Baada ya pale nikatoka nikaenda Azam Academy. Baada ya Azam Academy nikaenda Kagera Sugar kwa nusu msimu. Kagera Sugar, nikatoka pale nikachukuliwa na Simba, ndio mpaka sasa hivi niko Simba. Mtu au watu wanasema kwamba maana sasa mpaka sasa hivi na kama mechi 7 tu. Kwa watu hawatakiwi kwamba kuwa na pressure kubwa kutokana na bado mechi zipo nyingi na ligi ni kama mbio za vijiti. Kwa anakuwa na kijiti mwisho ndo anakuwa mshindi. Mchezaji na mkubali ni Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu ni ana zaidi ya kipaji, niseme hivyo. Kwa Simba ni zaidi ya Hamisi Ndemla. Yeah, yani ukiachana na kuwa mchezaji mwenzangu ni rafiki yangu wa karibu sana. Yaani jambo langu la karibu ambalo litanikwaza au litaniumiza, ni mtu ambaye lazima nimfikishie. Mchezaji ninayemkubali kwa nje ya Tanzania ni Siphiwe Tshabalala, ni mchezaji wa South Africa. Na sababu za kumkubali kuna siku moja nilikuwa na check mechi ya timu ya taifa ilikuwa ya South, kumbuka kwa anacheza na nani South Africa. Nikapata kumuona yule mtu jinsi alivyokuwa ana perform na Na left foot yake, sababu ni mguu wa kushoto na mimi pia ni mguu wa kushoto, kwa hiyo nikatokea kumpenda sana. Na ikatokea paka kuna jezi yangu moja nikachukua nikaandika Shabalala. Mimi ni mshabiki wa Manchester United. Na sijui kwa nini ila ilitokea tu ni mshabiki wa Manchester United. Jambo ambalo linanifurahisha sana sana tena, na limeingia katika historia ya maisha yangu tulivyochukua ubingwa mwaka jana na Simba Sports Club. Jambo ambalo linanikwaza sana kuona kwamba mshabiki wako mwenyewe anakuwa anaonesha kwamba kama vile yani kama ambavyo mmefanya vibaya kwa labda kwa game moja, anaonesha labda kama vile kuwachukia, anaongea vitu ambavyo sio sahihi, unajua. Mimi matarajio yangu sana na ni kuplay nje ya nchi yangu. Nisingekuwa mchezaji nafikiri ningekuwa ni mtu mfanya biashara tu, biashara zangu ambazo nilikuwa nazifanya. Kiukweli nje ya soka napenda sana kusikiza music. Mimi bwana napenda sana ugali na samaki.
Panga ni kuchagua, na ndio maana mimi Gibebe nimeichagua SportPesa. Nilipoanza kucheza niliambiwa mambo yote yapo hapa. Nikajisajili, nikacheza na baada ya hapo mshiko ukaanza kumiminika. Sasa SportPesa inatuletea mchongo wa bajaji 100 kwa kila atakayecheza kama mimi. Hii inamaanisha kupitia nyota 150 nyota 87 alama ya reli unaweza kushinda mkwanja, bajaji au vyote kwa pamoja. Utake nini tena? Bashiri mechi kali kila siku, kwani kucheza ndio kushinda. Na baada ya nyota wa wiki, kijiwe kinarejea humu ndani. Umeshapanga mikeka yako kupitia SportPesa, subiri ushindi na unaweza ukashinda bajaji hapa mchana kweupe, ukafurahia maisha na kuanza uga mwingine.
Na swali Gibebe.
Uliza.
Kwa nini Shabalala anaitwa Shabalala? Unakumbuka ule ugomvi ambao tulikuwa nao wiki iliyopita?
Idris, sasa hapo Idris hapo ndio unaweza ukagombana. Na alikuwa nakukwepa ila umerudi.
Alafu wakati mwingine msiwalaumu wachezaji, walaumu mashabiki wanaowaita wachezaji hao haya majina.
Kwa nini na wao waendeleze hayo majina, si wakatae?
Wanakataa. Kama yeye alikuwa anataka aitwe jina la mjomba wake ambaye amewahi kucheza Yanga anaitwa Zimbwe. Sasa mimi niiteni Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Sasa kwa nini asiitwe?
Sasa sisi ndio walaumu mashabiki, sio yeye.
Waambie mashabiki sasa Idris wanakusikiliza.
Sasa yeye anatakiwa kila siku aiongelee, aseme msiniite jamani, msiniite.
Ataongea kila siku mara ngapi? Wewe mambo mangapi unaongelea kuhusu wewe kila siku? Na ukanushi kila siku.
Wewe hii ligi imenoga ise.
Na watu bado wananiita mimi.
Sasa Idris anatamani sana kuona Shabalala na jina fulani hivi la Kitanzania.
Mimi nataka wa nje ndo aanze kujiita huko manili.
Lakini by the way jamani, bonge la mchezo. Na sasa hivi ana vita kubwa kwa sababu wanacheza na mgeni mmoja Mgana anaitwa Asante Kwasi.
Asante kwa Asia.
Wanacheza nafasi moja, anapambana maana huyo Kwasi anajua professionalism ndio inabidi aonyeshe sasa hivi.
Sawa, tunaondoka. Idris, chochote kama kawaida yetu.
Mimi naomba nianze mimi. Mimi na mawili yananiumiza sana.
Leo nianze jackpot.
Kwanza mtu unakosaje bajaji? Kwa sababu bajaji nimegundua uwezo wa kuipata ni mkubwa. Kwa mfano ukicheza mara 10 hata kwa bukubuku mechi tofauti, maana lile jina linaingia mara nyingi zaidi kwenye draw.
Mimi napenda maumivu ya Edo.
Kwenye draw.
Umeshinda, umekosa. Kwa hiyo bajaji unaikosaje? Hiyo moja. Pili, jamani, jackpot. Unajua jackpot tumeanza nayo huku kwenye mia mia huku.
Sasa hivi kwa 361.
300, hamna mtu aliyewahi kushinda.
Wiki ijayo huwezi kujua tena itakuwaje.
Mechi 13. Kama mtu umewahi kuchagua multibet ukazipiga game kama 9 hivi au 10, unashindaje kwenda kwenye nani?
Wanasema huwezi kutajirika tu kwa kulala na kuamka, lakini ni uongo.
Ni kweli hiyo roho inaniuma.
Jackpot ipo, unalala, unaamka ipo.
Mimi roho inaniuma kwenye jackpot.
Mimi naniuma zaidi, we kausha tu. We kausha tu.
Usiumie sana kwa sababu kila kitu kinawezekana. Wewe chukua tu simu yako hiyo ya tochi au smartphone.
Kuna wale wanaobofya na kuna wale wanaotap.
Sasa wewe nakupa wanaobofya, alafu nipe wanaobofya afu W.
No, umpe huyu jamaa wanaobofya. Mimi naomba wanaotap.
Wewe ni mzee wa W.
Wanaotap.
Edo, tupe njia ya USSD kucheza na SportPesa. Nyota
Nyota 101 malizia.
50 nyota
Bebe malizia.
nyota
twende
87 alama ya.
Alama ya reli.
Umemaliza, unacheza unacheza huko ni kubofya.
kubofya huko. Na kuna wakutap.
Twende sasa mzee wa unaitaja ile.
Nyota 150, nyota 87, alama ya reli.
Sasa sikie.
Sasa huko nao tunakutap, huko ni kubofya.
Twende sasa, twende.
Kutap ni www.sportpesa.co.tz.
Na mada ambayo tumeizungumza leo ni wakati tukishuhudia ligi mbalimbali zikizidi kuchanja mbuga, timu ambazo wengi hawakutaraji kuona makubwa ndio zimefanya vizuri mwanzoni. Je, tutarajie nini kunako ligi hizo? Ni Idris Utani, mimi ni Frank Chazi Gibebe, Edo Kumwembe pia alikuwa hapa kwa mengi ya kimichezo. Wiki ijayo tukija hapa utatuambia kama ubashiri wako ulitiki, lakini tukutane Jumapili Mbagala Zakhem.
Kwa mengi ya kimichezo na zawadi kemkem kutoka SportPesa. Usikose tafadhali.
Na.